Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, nabii wa zama za sayansi na teknolojia, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu tuliosalia katika msikiti wa Mtoro na duniani kwa ujumla, tuliopata fursa na bahati ya kusali sala ya Ijumaa kwa jamaa na nyuma ya takbira ya imamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali ibada zetu hizo na kutufutia makosa yetu na kutusamehe madhambi yetu. Ndugu zangu, leo tumekusudia kumalizia, lakini kwa summary, kwa ufupi sana, dondoo muhimu za historia inayotengeneza vita vya historia vya Israeli na Palestina, vita ambavyo vitaendelea kuwepo mpaka kiyama. Havitarajiwi kuisha, vitasimama tu kwa muda, kwa sababu moja ya vyanzo vitakavyopelekea vita kuu vya tatu vya dunia na vita vya kiimani, chanzo chake kitakuwa mgogoro wa Israeli na Palestina, kwa sababu makundi yatalazimika kuegemea pande hizo mbili. Kila kundi litakwenda pande moja kwa kuchoshwa dhulma ya upande wa pili, na hii ndiyo itapelekea vita vikuu vya tatu vya dunia, vita ambavyo tutakwenda navyo mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu atunusuru, atustiri. Ndugu zangu, historia ya mgogoro wa Israeli na Palestina inahitaji kidogo historia. Walillah alhamdu, mimi kidogo nimefuta ujinga kwenye historia. Kwa wale wanaojua historia ya maisha yangu, huko nyuma Dr. Sulle alikuwa msemaji wa historia. Mahubiri yangu sehemu kubwa yalibebwa na historia. Na mimi nimepata fursa kusoma nje ya imani ya Uislamu. Nimepata bahati kusoma katika dini isiyokuwa ya Uislamu. Na alhamdulillah, katika maisha yangu ya kusoma historia nimefanikiwa kusoma historia za dini 100 miongoni mwa dini 10,000 zilizopo duniani hivi sasa. Nimesoma historia za dini 100 miongoni mwa dini 10,000 zilizopo hivi sasa duniani. Na ndiyo maana miaka ile ya 90, wale wanaomjua Dr. Sulle niliwatesa sana wasio Waislamu katika mijadala ya kidini. Hakuna kiongozi wa upande wa pili aliwahi kujibu maswali yangu yote ya msingi nilipokuwa nikiutetea Uislamu. Walillah alhamdu, dunia ina dini nyingi, 10,000 zipo na zinazaliwa kila kukicha, lakini kubwa Zilizotengenezwa na misingi mipana, iwe ya haki kwa maana ya dini ya Uislamu au ya upotoshaji kwa imani ya dini zingine, ziko 100. Sasa tunapokwenda kuzungumza mgogoro wa Israeli na Palestina, ni lazima kwanza ujue historia, ndio utakwenda kujua Waisraeli na Wapalestina wanagombania nini. Nilisema katika muhadhara uliopita, kuna watu wanahisi Waisraeli na Wapalestina wanagombania ardhi. Kuna kundi linadhani Waisraeli na Wapalestina wanagombania msikiti wa Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa. Kila kundi lina mafikra zake juu ya mgogoro wa Israeli na Palestina. Sasa ili kujua wanagombea nini, lazima urudi katika historia. Na ukitaka kwenda kwa upana zaidi, lazima ujue asili ya binadamu kwa mataifa yao leo duniani ilitokea wapi. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba Nabii Adam, hatuwezi kueleza kwa upana, tusirefushe mada, tusije tukatoka alasiri hapa. Kizazi na kizazi kilikwenda, mwisho akaja Nabii Allahi Nuhu. Nabii Nuhu alipoletwa duniani, ushirikina ukashtadi katika dunia. Nabii Nuhu akalazimika kumuomba Mwenyezi Mungu afute wapinzani wa Mwenyezi Mungu, abakize waumini. Mwenyezi Mungu akamkubalia katika sura ya 71 nadhani. Akaomba dua Nabii Nuhu, Mwenyezi Mungu akakubali, akaleta gharika. Gharika ya mvua iliponyesha kwa muda wa siku kadhaa, Mwenyezi Mungu akawaokoa sehemu ya waumini kutoka miongoni mwa washirikina kupitia chombo kinachoitwa jahazi, ambalo lilikaa juu ya mgongo wa ardhi kwa miezi 6. Mvua ilianza mwanzoni mwa mwezi wa mfungo 9 na jahazi lilianza mwezi wa Rajab, lilikaa juu ya maji kwa miezi 6. Lilimaliza safari siku ya mwezi 10 mfunguo 4 Muharram. Baada ya pale Nabii Allahi Nuhu akatoka na baadhi ya watu wasiozidi 81 kutoka katika jahazi. Aliporudi katika mgongo wa ardhi tena, Nabii Allahi Nuhu alizaa watoto watatu. Na watoto watatu hawa ndiyo sababu ya mataifa yote unayoyaona duniani leo, ambao mmoja kati yao alizaa wa Afrika, mmoja kati yao alizaa wa Arabu, na mmoja kati yao alizaa Wahindi na Wazungu. Makundi haya ya watoto watatu wa Nabii Nuhu ndio walikuja kufanya sehemu kubwa ya vizazi unavyoviona leo duniani. Katika wale walioishi bara la Arabu, kizazi chake ndio kilitokea Nabii Allahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim alizaliwa katika ulu wa Wakaldayo, Mesopotamia, Iraki ya sasa, upande wa kusini wa nchi ya Iraki, kilomita 90 kutoka mji wa Baghdadi, katika mji unaitwa mji wa Wakurdish ama Uru ya Wakaldayo. Nabii Ibrahim aliishi pale mpaka alipokuwa na umri wa miaka 76. Siku moja Mwenyezi Mungu alimuotesha ndoto akimuonyesha mfano wa nyota za angani. Mwenyezi Mungu akamuonesha Nabii Ibrahim kuwa atakuwa mtu mkubwa na atakuwa na uzao mwingi mfano wa nyota za angani. Akamwambia atamuhamisha kutoka katika nchi yao. Sababu ya historia ya Nabii Ibrahim kuhama katika Mesopotamia, Uru wa Wakaldayo, wengi tunaijua, ni kwa sababu ilikuwa nchi inayoabudu masanamu, na Nabii Ibrahimu alikuwa kipenzi cha Mungu, alikuwa nabii wa Allah. Miongoni mwa waabudu sanamu alikuwa Namrudha ibn Kanaani, ambaye ni ndugu wa baba wa Nabii Ibrahim katika ukoo.
Na ndiye alikuwa mfalme wa nchi hiyo aliyekuwa anaongoza katika nchi hiyo. Jambo hili lilipelekea Nabii Ibrahim kukatakata masanamu. Historia ni ndefu, mashehe wanaieleza, Waislamu wengi mnaijua. Lakini mwisho wa siku Nabii Ibrahim akaondoka akaja kuishi katika nchi ya Kanaani. Nabii Ibrahimu alipokuja kuishi katika nchi ya Kanaani, kwanza unatakiwa ujue tunapoisema Kanaani leo ndiyo wapi, na hao Wakanaani ni kina nani? Wakanaani ni moja kati ya makabila yaliyokuwa yakiishi Asia ya Kati, Asia ya Kusini na Kaskazini, ambao walihama kutoka kaskazini na kusini, makabila tofauti tofauti, wakaamua kwenda kuishi katika eneo linaitwa Gaza. Hii Gaza ya leo, pale ndio walipokuwa wakiishi Wakanaani, kwa sababu Palestina ni nchi waliishi makabila matano, ambao miongoni mwao ni Wayebusi, Wakanaani wenyewe, Waamori, Wahiti na Waperize. Makabila mangapi hayo? Matano. Na makabila matano haya yalitoka upande wa Asia ya Kusini na Kaskazini, wakifuata jangwa na bonde la kufugia mifugo, eneo lenye ardhi tambalale. Ndio ikawa sababu ya wao kutoka na kuja kuishi pale. Waliokuja kuishi katika eneo la Gaza ndio wakaitwa Wakanaani. Hawa Wayebusi walikwenda kuishi eneo linaitwa baadaye ndio likaitwa Yerusalemu. Waasili wa mji wa Yerusalemu ni kabila linaitwa Wayebusi. Nabii Ibrahimu wakati anatoka katika nchi ya Mesopotamia anakuja kuishi Kanaani, aliwakuta Wayebusi, Waamori na Wakanaani, aliwakuta. Alikuja kama mgeni, na alipofika alifikia eneo la Kanaani, akaishi pale, akapata makazi pale. Nabii Ibrahimu alipopata njaa, anasafiri kutoka pale anakwenda zake Misri kutafuta chakula. Katika kisa nilichokieleza mkanda au taarifa na mada iliyopita, aliporudi alirudi tena akaishi katika nchi ya Kanaani. Aliwazaa watoto wake wawili, Ismaili na Isihaka, akiwa katika mji wa Kanaani. Na pazungumzia eneo la Gaza ya leo, sio Yerusalemu. Tusikilizane vizuri. Ibrahimu Yerusalemu alikuwa anakwenda. Nini kilimpeleka Yerusalemu? Kaa vizuri nisikilize. Unapozungumza Gaza na Yerusalemu, kama unaizungumza Dar es Salaam na Dodoma, ni miji mbalimbali. Nabii Ibrahim aliporudi katika nchi ya Kanaani tena Gaza, baada ya miaka 10 akapata mtoto wa kiume aliyeitwa Ismail, aliyezaliwa na mtoto anaitwa Hajira. Hajira ambaye ni Misri. Historia yake nilikuelezeni vipi Sara alipewa Hajira, na kwa nini Sara alimwambia Ibrahim amuoe Hajira. Ukewenza wa Hajira ndani ya mikono ya Ibrahim ulishauriwa na Sara, na sababu ya msingi ilikuwa Ibrahimu hana mtoto wa kuzaa mwenyewe. Wakati huo bibi Hajira yuko binti mdogo na Bi Sara na miaka karibu 80, ameshakoma katika ada ya kike, hana uhakika wa kuzaa. Ibrahimu ameahidiwa uzao, atakuwa na uzao mwingi kama nyota za mbinguni. Ameahidiwa kuirithi nchi ya Kanaani ambako sasa yupo anaishi. Anawezaje kurithi nchi hana watoto na anazeeka? Kwa sababu ya kutambua hili, Bi Sara akamshauri Nabii Ibrahim amuoe Hajira mfanyakazi wao, ili apate kuwa mkewe, aishi naye kama mkewe, ili apate watoto kutoka kwa binti. Alipomuoa, kama Mwanzo, wale wanaosoma kitabu cha Biblia, Mwanzo sura ya 16 aya ya kwanza mpaka ya 12 Ibrahimu alimuoa Bi Hajira, wala hakumzini kama wanavyosema Mayahudi na Wakristo. Alimuoa ili awe mkewe. Aya nambari 5 nasema, kisha Ibrahimu akamchukua Hajiri akamuoa akawa mkewe, akamuingilia akapata mtoto wa kiume, akamwita jina lake Ishmaeli. Hata jina la Ishmael ni jina alilolichagua Mwenyezi Mungu. Akazaliwa mtoto akakua. Nabii Ismaili alipokuwa na umri wa miaka 12, Bi Sara akapata mimba, mimba ya ajabu, hali ya kuwa mama huyo ameshakuwa mtu mzima, kakoma ada ya mwezi. Hata siku Bi Sara alipopata mimba, alipoambiwa taarifa ya mimba na malaika, alipata mashaka. Wakati Bi Sara mara moja akiwa ameishi nyumbani kwake katika nchi ya Harani, hapa tunapozungumzia Gaza ya sasa, Nabii Ibrahimu na mume wake na mke wake wako pale wamekaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuibomoa Sodoma na Gomora, anakwenda kuwaadhibu watu wa Nabii Allah Lut. Yani hapa sasa tunazungumzia vita vya mauaji ya Sodoma na Gomora, namna alivyokwenda kuwaadhibu. Wakati amekaa, malaika walipokuwa wanakwenda kufanya jambo hilo, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili kumpa taarifa Nabii Ibrahim kwamba kuna jambo linakwenda kufanywa. Walipokuwa wamefika, Bi Sara anapewa ujumbe wa kuzaa mtoto. Sara akacheka akasema, mzee wa miaka 90 na mume wa miaka 100 wapate mtoto, inawezekanaje? Nabii Ibrahim alikuwa hakusikia maneno hayo. Malaika Jibrili alisikia maneno hayo, akamwambia Ibrahimu, mkeo yuko ndani anacheka juu ya stori ya wewe kupata mtoto na yeye kuzaa katika umri ameshakoma, anapata mashaka juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bibi Sara akafika mahala akasema, sikucheka kwa kebehi, ilikuwa furaha kwa umri wangu kupata mtoto. Mungu amenitengenezea kicheko, walokuwa wakiniona tasa sitazaa, sasa nakwenda kuzaa. Mwenyezi Mungu akamjalia. Mwaka mmoja baadaye Bi Sara akapata mimba, akazaa mtoto anaitwa Ishaka, mtoto wa pili wa Nabii Ibrahim. Bado anaishi katika mji wa Hebron, Kanaani ya leo. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu akawa na watoto wawili na wake wawili wanaishi mji mmoja. Kukatokea ugomvi wa kiwanawake na ukewenza kwa Sara na Hajara. Hii ipo hata wake wa mitume. Mtume nusu agome kula asali kwa sababu ya maneno ya wanawake. Usifanye machezo, wanawake si mchezo. Wanawake hawakutazami imamu wala shekhe. Kama waliwakorofisha manabii, mimi na we nani? Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam, mmoja katika wale ulil adhimi, manabii wakubwa watukufu wavumilivu, lakini mke wake Mungu anamwandikia kwenda motoni. Ndio utajua ajabu ya Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Ruti, mke wake anakwenda motoni, kamwasi Mungu. Samina we nani bwana? Usijidanganye utapata furaha kwa mwanamke. Yaani hiyo usijidanganye. Yaani kukuudhi ndiyo sehemu ya mapenzi ya mwanamke, kukuudhi. Yaani mwanamke mnaweza kufurahi wiki nzima, akaamua kuliamsha dude tu usiku ili utapetape na baridi la mvua ya El Nino. Unaomba samahani kabla, unasamehe kabla hujaombwa samahani. We mwenyewe unageuka, mimi nishakusamehe. Umeombwa samahani saa ngapi? Lakini baridi la mvua utalifanyaje? Unatoa msamaha bila kuombwa samahani. Mwanamke ili atimie wanawake lazima awe na maswali ya kijingajinga. Mwanamke ili atimie wanawake lazima akuudhi. Mwanamke ili atimize wanawake wake lazima akudanganye. Yaani mwanamke ili hayo atimie wanawake wake hayo lazima ayafanye. Akafika mahali Bi Sara na Bi Hajira wakagombana. Allah akamhamisha Bi Hajira kutoka katika nchi ya Gaza Katika mji wa Gaza leo, katika nchi ya Kanaani, akamsafirisha kwenda kuishi katika nchi ya Harani pale Maka, akaenda kuishi Maka. Kwa hiyo Nabii Allah Ismaili na mama yake wakaenda kuishi Maka. Nabii Isaka na mama yake wakaishi katika mji wa Gaza. Umri ulipokuwa unakuwa mwingi, Nabii Ibrahimu anakaribia kuondoka duniani, akaona lazima atengeneze kuwa na ardhi anayoimiliki kisheria, ambaye ardhi hiyo itakuwa ni urithi wa Isaka, kwa sababu wakati anatoka Uru wa Wakaldayo, Mungu anamwahidi nitakupa nchi utakayorithi wewe na uzao wako baada yako, na utakayekurithi ni yule atakayetoka katika viuno vyako. Ina maana kwa stori hii ya uzazi wa Nabii Isaka na namna alivyozaliwa Nabii Ismaili, Gaza anatakiwa kurithi kizazi cha Ismaili. Ibrahimu ili kutumia hikima, alipokuwa anakaribia ukufa kwake, akaamua kwenda kununua ardhi katika eneo walilokuwa wakiishi Wayebusi. Wayebusi ndio wenye mji wa Yerusalemu ya leo. Akenda kwa mfalme wa Yebusi akawaambia, mniuzie ardhi, nataka nipate shamba la kuzikia mke wangu na watoto wangu. Anamaanisha eneo la kumzikia Sara na kizazi cha Sara. Anajua eneo lile la Palestina ambalo sasa hivi ndiyo Gaza ya leo ni haki ya miliki ya taifa mbili. Alichofanya, akauziwa ardhi kwa vipande 400 vya fedha. Alipoinunua eneo la Yerusalemu likawa ndiyo eneo la kuzikiwa Sara, na ndiyo maana Sara leo sehemu ya makaburi yale matakatifu yaliyopo katika Masjid al-Aqsa, kaburi la Sara lipo, mke wa Nabii Ibrahim. Kwa nini hakuzikiwa Gaza? Kwa nini kazikiwa Jerusalem? Nabii Ibrahimu alitengeneza mazingira ya kumpa urithi Isaka. Sijui mnanielewa sawa sawa. Japo sharti lilikuwepo, atakayesimamia msikiti ule lazima atakuja kufanya ibada. Ni stori ndefu, tukisema tuzungumze mpaka vipi msikiti ulikuja ukawa tena msikiti mtakatifu, nitawapeleka mbali, nitawasahaulisha ninachotaka nikizungumze. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam akenda kuchukua eneo, akanunua eneo, akaanza kuzikia vizazi vyake pale. Kwa hiyo ndugu zangu, unapouangalia mgogoro wa Israeli na Palestina, lazima kwanza uangalie kwa sura ya historia. Baada ya Isaka kuoa na kuzaa, Isaka akazaa watoto wawili. Akamzaa Yakobo, akamzaa na Esau, watoto wawili. Qur'ani imemtaja sana Yakobo kwa sababu ni nabii, na hii ndiyo kanuni. Angalia Qur'ani ilipomtaja Musa, kisa cha mama yake Musa kimeishia Musa anafanya nini? Anawekwa kwenye kisafina tu, kesi ikaishia pale. Qur'ani haielezi tena mama yake Musa alizikwa wapi, aliishije, alifariki wakati wanatoka, alifariki kabla. Haifundishi Qur'ani moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu historia inataka kwenda kumlenga nabii. Mungu anachofanya ni kuanza kueleza historia pale alipoanzia nabii. Kwa hiyo Esau hatajwi isipokuwa katika vitabu vya historia. Lakini Yakobo alizaa watoto wawili, Esau na Isaka. Amini na Yakobo. Yakobo akaenda kuoa ujombani kwa Labani, akazaa watoto 12 ambao ni wana wa Israeli wa leo. Ndugu yake Esau akaenda kuoa kwa upande wa baba yake mkubwa, yani kizazi cha Nabii Allah Ismail. Yeye akaenda kuoa Misri. Alipokwenda kuoa Misri, naye akazaa makabila 12 ya makundi yanayotengeneza Wafalestini. Kwa hiyo Mpalestina ni chotara wa taifa la upande wa Ismaili na upande wa Nabii Allahi Ibrahimu mwenyewe kibabani wakazaliwa. Na kwa kuwa watoto wa Esau wana haki ya kuishi katika Gaza, Ambao ndio mji waliotakiwa kuishi babu yao zamani. Walipozaliana wakazaliana pale. Mayahudi wakawa mji wao ni ule wa Yerusalemu. Yaani kizazi cha Yakobo kikaenda kwenye kiwanja cha bibi yao. Si naeleweka sawa sawa? Wakahamia kwenye kiwanja cha bibi yao Bisara, wakaanzisha makazi na maisha kule. Kizazi cha huyu bwana mkubwa ambaye ni Esau aliyezaa watoto mchanganyiko machotara, akaanza kuishi katika Gaza, wakakuwa pale. Historia inakwenda mbali, walitolewa hawa. Iki kizazi kiliondolewa hapa, kilikuja kurudishwa baadaye. Waisraeli walirudi tena katika mji huu baada ya utawala wa Nabii Musa alipowatoa Misri kuwarudisha Kanaani kwa mara ya pili. Na ndiyo maana Musa alipokuwa anatoka safari, anatoka zake Misri kurudi Kanaani, Musa hakuingia katika mji wa Yerusalemu, lakini aliishi Hebron. Nimeeleweka vizuri? Gaza, aliishi Gaza, alirudi pale. Maanake wa Misri walipokuwa wanaingia Palestine, nchi ya kwanza walikwenda kuishi pale, hawakwenda Yerusalemu. Na ndio walitengeneza Nabii Allahi Musa akiwa pale akatengeneza timu ya vijana 24, majasusi 24, watoke katika Hebron, watoke eneo la Gaza, waende katika nchi ya mji wa Yerusalemu wakafanye utafiti. Wakati huo Yerusalemu inashikiliwa na Wafilisti. Wale vijana 24 waliongozwa na Yoshua mwana wa Nuni na Yefune mwana wa Kalebu, maswahaba wawili wa Nabii Musa waliokuwa wanakimtii. Katika hao vijana 24, vijana 22 walileta ripoti ya uongo na uchochezi. Waligoma kukubaliana kwenda kupigana ili kuichukua nchi. Wakamwambia Musa kwamba Mafilisti wana nguvu, wana silaha nyingi, wana uwezo wa kupigana, wana majeshi makubwa. Sisi hatuna silaha, tumetoka safari, ni wageni, hatuwezi kupigana nao. Yoshua mwana wa Nuni na Yefune mwana wa Kalebu akamwambia Musa, tunaweza kupigana, twende tukapigane. Wale walioleta ripoti ya uongo, Mungu aliwaua Gaza wote na hawaikugusa Yerusalemu katika safari hii. Wote walifia Gaza. Na Mwenyezi Mungu akamchukua akamficha Nabii Allahi Musa. Hata kaburi ya Nabii Musa leo ina utata kwa wanazuoni, iko wapi hasa? Kwa sababu Nabii Musa alichukia, aliumia kuona analetewa ripoti ya uongo. Lakini kizazi cha wale watoto 22 ndicho kilichotengeneza kundi la Wayahudi, kwa sababu hawa walikuwa wakimtii Musa Samiri, wazazi wao, yule aliyetengeneza ndama wakati wanatoka Misri, na ndiyo mwanzilishi wa dini ya Judaism, Wayahudi wa leo wanaoamini kwamba Yesu ni mtoto wa zinaa. Hivi Mayahudi waliopo Yerusalemu wanaamini Yesu mtoto wa zinaa. Hawataki kusikia habari ya Yesu. Na mwaka jana walipeleka mswada bungeni, mtu akitaja Yesu Israeli anakwenda jela miaka 3. Pumbavu kabisa, hakuna kutaja Yesu. Hao ndo Mayahudi wanaoishi leo Yerusalemu. Kama ulikuwa hujui, ujue hilo. Kama ulikuwa unahisi Mayahudi ni marafiki zako wanamkubali Yesu, usijidanganye. Isa wamkubali, wanasema ni mtoto wa zinaa, kwa sababu wao ni kizazi cha Musa Samiri, waabudu wa ndama. Wao hawaamini Mungu, hawaamini kiyama, wala hawaamini habari ya malaika. Hawa watoto 23, hawa 22, hawa ndio baadaye walitengeneza shirika la kijasusi la Israeli linaitwa Mossad. Hawa ndo mustashirikina. Na kizazi hiki cha watoto 22 ndio Mayahudi wa leo ambao idadi yao duniani wako watu 300,000, na ndio wanaitawala dunia, unataka utaki. Hawa wameshatengeneza kila kona ya maisha ya Waislamu, wameiwekea doria kuisimamia. Kupitia kizazi hiki, kupitia hawa Mossad, kupitia hawa mustashirikina, hawa kundi la watu 23, kizazi chao ndio kimetengeneza majasusi waliokwenda kufundishwa kwenye vyuo vyote vya Kiislamu kuvuruga Uislamu. Hawa Na hawa ndio waliotengeneza marekchara. Marekchara wa Kiyahudi wako vyuo vyote vya Kiislamu duniani vyote. Na hawa ndio chanzo kikubwa cha faraka na ugomvi wa Waislamu duniani. Ukisikia mnagombania kidole kutikisa, kufungia juu na maulidi, kundi la mustashirikina hawa wameisoma elimu wakaigeuza elimu, wakawafarakanisha Waislamu. Wanaifanyia kazi ile aya Mwenyezi Mungu anaposema walan tardha anka alyahudi wala nasara hatta tattabia millatahum. Yani ile aya wao wanaifanyia kazi. Na wa Mayahudi wako 300,000 tu, na ilithibitika kwamba Qur'ani ni maneno ya ukweli, si maneno ya uongo. Hawa hawatabadili dini mpaka kiyama, kwa sababu hawa 300,000 wakisilimu tu Qur'ani uongo, na hawatasilimu mpaka kiyama kisimame, kama Tabatiada ilivyoshuka miaka 9 inasomwa, Abi Lahabi yuko wazi, yuko hai na alikufa, Tabatiada iko vile vile. Tabatiada Abi Lahabi wa tabba, ameangamia Abi Lahabi na mikono yake miwili, na alisema mimi siangamii na wala sisilimu, akafa kaangamia. Kwa hiyo mustashirikina hawa, Mossad hawa, shirika la kijasusi la Mayahudi hawa, kitu cha kwanza walichokifanya ni kuhakikisha Waislamu hawawi kitu kimoja, kwa sababu wao hawaogopi wa Kristo, wao hawaogopi wa Budha, wao hawaogopi wa Shinto, wao hawaogopi wa Konfusi, wao hawaogopi wa Hindu, wao hawaogopi wa Judaism. Wanawaogopa Waislamu kwa sababu Qur'ani ndio kitabu pekee kinawaeleza Wayahudi historia yao kwa kina. Na wao wanaamini Waislamu si mkiungana, Mayahudi katika uso wa dunia wanafutika kama kupulizwa. Na ili wasiondoke, lazima wahakikishe hakuna Muislamu anashikamana na Muislamu mwenzie. Ndugu zangu, kilichotokea baada ya tukio hili, wale 22 kuleta taarifa ya uongo na wakafariki kundi kubwa katika wale, japo waliacha kizazi kikaathiri dunia. Yoshua mwana wa Nuni na Yefune mwana wa Kalebo akaanzisha vita, akasafiri tena kwenda katika kuuteka mji wa Yerusalemu ambao Yebusi walikuwa wakiishi. Vita hii ilidumu kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 8. Wakati wanataka kuingia Yerusalemu, Yoshua mwana wa Nuni, ilikuwa siku ya Ijumaa kama leo, amebakiza kilomita 5 kuingia katika mji wa Yerusalemu na kuishika Yerusalemu. Imeshakuwa adhuhuri ya siku ya Ijumaa. Jumamosi ikiingia, kwa maana adhana ya magharibi ikifika, inakuwa yaum sabti, siku ya Jumamosi. Wayahudi hawaruhusiwi kupigana wala kufanya kazi. Yoshua mwana wa Nuni akasali rakaa 2 kumuomba Mungu asimamishe jua kwa muda, amalize kazi ya kuwafagia Mafilisti. Akakubaliwa, jua likasimama kipande cha muda, likagoma, likastaki pale pale lilipo mpaka Yoshua akamaliza safari yake ya kwenda kuwaua Mafilisti. Amesema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, halijapatapo jua kusimama tangu Mwenyezi Mungu ameliumba, isipokuwa siku aliponyanyua mikono Yoshua mwana wa Nuni. Huyu bwana aliomba dua, jua likasimama, akapigana vita akashinda, jua likafyatuka, magharibi ikaingia, Wayahudi wakawa wako katika nchi ya Yerusalemu, wale waliokuwa wakimtii Mungu. Kwa maelezo haya sasa unakwenda kujifunza, wakati wa Yoshua mwana wa Nuni kukawa na makundi mawili. Kuna kundi lilikuwa linasapoti imani ya Ibrahim na kuna kundi lilikuwa haliposapoti imani ya Ibrahim ambayo kaja nayo Nabii Allah Musa, na kuna kundi lilikuwa halisapoti imani ya Nabii Musa. Kundi linalosapoti imani ya Nabii Musa ni hili la Yoshua mwana wa Nuni na Yefune mwana wa Kalebo. Hawa walikuwa Waislamu. Wale 22 walioleta ripoti ya uongo hawa wakawa makafiri. Sasa swali linakuja, Myahudi aliyopo leo Yerusalemu anayempiga Palestina ni yupi? Kwa sababu pale kulikuwa na makundi mawili pale. Kuna kundi lilitii kwa Yoshua, kuna kundi liliasi kwa Yoshua. Lililotii kwa Yoshua ndo lililofuata Torati, lililoasi kwa Yoshua halikufuata Torati. Swali, Mayahudi wa leo wanaopogomeza mabomu katika nchi ya Gaza, wanaowaua Waislamu leo, wanaowatoa roho watu leo bila ya huruma, kundi gani katika haya mawili?
Ni hili lilotii kwa Yoshua mwana wa Nuni au hili liloasi kwa Yoshua mwana wa Nuni? Nadhani unaanza kupata picha Myahudi wa leo ni mtu gani.
Hii ni Mtoro TV.